Hata Mheshimiwa Raila Odinga amefadhiliwa na Wakikuyu miaka nenda miaka rudi. Without Wakikuyu hakuna mzee Raila Odinga hapa Kenya. So Kenya nataka kuambia numbers ya Wakikuyu ndio wanafanya wanazungumza vile wanataka, na pattern yao ya kupiga kura, wanapiga kura safari moja mahali wanataka. Juzi tulikuwa na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, wakaona kwamba Raila Odinga hawezi shinda, so wakipigia mtu anashinda. Hiyo ndio pattern yao. So 2027 pia wataona mahali mtu anashinda, wataingia hapo wapige na waingie ndani ya serikali. Hiyo ndio Kikuyu. So numbers ya Kikuyu ndio wanafanya wakana kiburi until siku pia kabila ingine atakuwa na numbers kama Kikuyu, sasa wataanza kupimana.
Wewe tukue na order.
Ndio maana unasikia kwamba Ruto anazunguka siku 6 mambo ya uongo na propaganda na kufungua tapu ya tangi kule Western akidanganya Waluhya. Kwa sababu anataka kudanganya Waluhya wakuwe pamoja. The only numbers ambayo iko hapa Kenya, ukitoa Mkikuyu unaenda kwa Mluhya. Mluhya ako na numbers, na kwa sababu Mluhya alikubali kuhusiwa uoga jinsi Moi alihusia Matiba na Kibaki, akagawanya Wakikuyu katikati. Kuna wale wanapigia Kibaki, kuna wale wanapigia Matiba. So Moi alikuwa anashinda na 1.3, ukijumlisha kura ya Matiba na kura ya Kibaki inakuja almost 2M. So unapata kwamba wao ndio wamepoteza. So Mluhya amefika wakati pia watafute namba yao, wapige block jinsi Kikuyu anapiga block, na mambo itakuwa shwari. Mambo ya Mheshimiwa Rais kusema mambo ya ID. Shida ya Kenya hata sasa mambo ya terrorist. Kenya imeharibika kwa sababu tamaa ya pesa. Ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza wako radhi kuuza Mkenya ili wakuwe na pesa kwa mfuko. Hiyo ni viongozi wa Kenya Kwanza. Ndio maana ukisikia za rais akisema ametoa vetting, ndugu yangu, boda ya Kenya na Somalia, unasema kila mtu anaweza pewa kitambulisho vile anataka. Bwana, kuna shida Kenya. Na shida yenye iko ni shida ambayo tulitaka sisi wenyewe. Ruto hana nia na Ruto hana DNA ya Kenya. Ruto ako na DNA ya kutajirika peke yake. Hiyo ndio inasumbua tumesema rais. Hata akilala anafikiria vile atapata pesa. Hiyo ndio shida ya Ruto peke yake. Hiyo shida yako vile utauliwa, vile utatekwa nyara, vile utakufa hana haja. Yeye ako na haja kutajirika. Ako radhi kukuuza yeye apate mali. Hiyo ndio kitu Ruto anatafanya. Hakuna jinsi leo hii nataka kuambia. Unaona hapa Tanzania? Tanzania kama una karatasi ambayo umepewa na serikali, utalala jela na utaoza jela. Hapa Tanzania. Huwezi tembea Tanzania vile unapata watu wanauza uza sijui kahawa hapa. Kama una barua, wewe unacheza bwana. Na hizi ndio vitu hatutaki hapa Kenya. Unaona vitu kama hizi? How comes our president anatuambia yeye ndiye alisema kwamba amefungua mpaka ya Kenya iko huru. Wewe unaweza kuua mtu Nigeria, unakuja kujificha Kenya. Unaua mtu Somalia, unakimbia Kenya kwa sababu Ruto anataka mambo ya biashara. Bora umemdunga pesa, wewe uko free, utaishi tu hapa Kenya. Hatutaki mambo kama hayo. Sisi tunataka kuambia rais lazima irudishwe mambo ya vetting. Uhuru Kenyatta hakuwa mjinga, Moi hakuwa mjinga, Kibaki hakuwa mjinga kuweka mambo ya vetting. Lazima sisi kama Wakenya tulindwe kama Wakenya. Tuache mambo ya kufungua mpaka yetu bure kwa manufaa ya viongozi ambao wanatupenda pesa. Na kuna kitu tunajaribu kufanya, ati asajili wa Somalia kutoka Somalia kule ndani wampigie kura. Tutawashinda na hii wa Somalia ambao wanataka kuleta, na bado tunawarudisha kwao kule Somalia. Kwa sababu leo hii angalia kitu, kuna kisa moja. Watu wanafanya maandamano Isili, wanabeba flag ya Somalia. Kwani hapa kuna Somalia ndogo hapa Kenya? Na hizo ni ujinga bado tuna entertain. My friend, kama wanafeel wao ni wa Kenya, wawache ujinga wa kubeba flag ya Somalia. Hata sisi tukifanya maandamano Kisumu, sijawahi beba flag ya Sudan, na mimi nilitoka Sudan. Tuache ujinga bwana. Hizi ndio puzi hatutaki. Mluhya akifanya maandamano tayari na Mluhya akibeba nini flag ya Kongo. Bwana, then wao wachache wanataka kutupimia ujinga bwana. Tunaambia Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ya kuleta watu wasiojulikana hatutaruhusu. Lazima vetting ifanywe vilivyo.
Wewe order, order.
Namaliza nikisema hivi, hii Kenya inataka uongozi bora. Hatuna uongozi bora saa hii. Kama saa hii chief anaweza tekwa nyara na potee, je, sambuze wewe? Sambuse wewe. Na wenye wameteka chief nyara ndio wado wanapewa ID bure bila vetting. Sasa si watatuteka Kenya nyara? Bwana, tukue serious na nchi yetu bwana. Wanabunge tukue serious na maisha, tukue serious na taifa letu. Unajua watu hawajatembea hapa. Enda hapa Marsabit.
Niitie speaker.
Hapa Marsabit. Ukiingia Marsabit uende Moyale, border ya Kenya na Ethiopia.
Unajua kwamba Kenya tu Kenya ni jina.
Simu yangu inazima na itazima bila content yangu.
Kenya ni jina. My friend, Wakenya wanateseka sana.
Round one unipe hiyo.
Kuna stima kama Mandera. Mandera stima inakuja almost 5 hours in a day. Na Ruto anazungumza mambo ya ID. Si asuluhishe mambo ya stima kwanza ndiye azungumze mambo ya ID. Kwa sababu anajua ID akifungua hiyo, hebu piga 1,000 moja kwa watu milioni 2, ametengeneza pesa ngapi? Akisajili watu milioni 1, kila mtu elfu ngiri moja moja, ametengeneza pesa ngapi? So rais ako kwa biashara. Ukisikia amefungua mambo ya ID, rais ako business, anafanya biashara. Asanteni sana.
Mjukuu wa.